Tupa afya na uhai. Na nipende kujitambulisha kwenu kwa jina naitwa Sheikh Mwaipopo. Tukapige kula kesho kutwa na tumuombe Mungu sana, tuliombee taifa hili, uchaguzi uishe kwa amani, uishe kwa haki, ili tukaendelee na mambo mengine ya kujenga taifa letu na nchi yetu. Waislamu wote tunakubali, na hata Wakristo ndani ya Biblia. Biblia inasema mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, na kila mamlaka inayotoka kwa Mungu yapaswa kuheshimiwa. Mamlaka yoyote, kisingizio wanaiba, wanaiba, ina maana Mungu anashindwa kazi na mwizi? Tukiwauliza wanasiasa, ina maana Mungu anaweza akashindwa maarifa na mwizi? Haya maneno ya darasa ni failures kabisa, na kuonesha watu hata yakini ya dini tauhidi watu hawana. Wallahi Waislamu na waandishi, nataka nikuelezeni kila jambo unalolifanya kwa jinsi Waislamu tunavyofundishwa na dini yetu, kwa watu wale wa tauhidi, wa imani, wenye yakini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lolote linalokupata na lolote linalokukosa ni kadari ya Mungu, yani mpango wa Mungu. Hata kutembea kwako, kupiga hatua mguu mmoja, mguu pili, ni Mungu kapanga. Hata mimi kuja kukaa hapa kuzungumza na nyinyi, kabla nikiwa ndani ya tumbo la mama yangu, Mungu alipanga nitakaa hapa. Sasa watu tutauana bure kupitia urais huu. Kuna watu wamegombea urais mara 5, mara 6 wanakosa. Kwa nini msirudi nyuma mkashukuru? Na Mungu anasema mnaweza mkalipenda jambo likawa na shari ndani yake, na mkalichukia jambo likawa na kheri ndani yake. Na mtu ashukuru kunyimwa urais hata maisha haya duniani. Si kila anayenyimwa pesa alalamike, anayenyimwa maisha alalamike. Kuna watu wananyimwa pesa, wakipata pesa ni shida kwa watu. Mungu anaamua ni bora kunyime pesa. Ukipewa maisha unaweza ukakufuru ukaenda motoni. Ni bora Mungu akupe riziki tu. Hata katika vyeo kuna watu wananyimwa vyeo, Mungu anawajua, huyu nikimpa mamlaka fulani itakuwa shida kwa wananchi wangu. Sasa watu wasilaumu, wasilalamike, washukuru kwa yale aliyowapa Mungu, na maisha anatoa Mungu, na Mungu mpa mtakaye, umnyima mtakaye. Mungu anamjua rais wa nchi hii. Magufuli ni Mkatoliki, lakini ametusaidia Waislamu. Tulikuwa hatuna msikiti makao makuu ya Waislamu pale BAKWATA. Magufuli amemwita rais wa Morocco kama sikosei, na alipokuja hapa alimuomba vitu viwili, msikiti wa pale na akamuomba uwanja wa mpira wa Dodoma wa kisasa. Jambo la kwanza Magufuli alimlazimisha yule rais aanze kutujengea msikiti. Na mpaka yule rais alimuuliza, wewe ni Muislamu? Mbona umekuwa kimbelembele sana kwenye kujenga msikiti? Akamwambia hapana, mimi ni Mkristo. Alishangaa rais kuona Mkristo rais anawapendelea Waislamu wapate nyumba ya ibada. BAKWATA palikuwa pameshindikana, hapana msikiti pale. Leo tuna msikiti wa kisasa, msikiti ambao ni wa pili kwa Afrika Mashariki. Wa kwanza huko Uganda aliojenga Gaddafi, wa pili ni huu. Magufuli aliwaambia acheni, msivunje msikiti. Barabara ndio imeukuta msikiti, msikiti ukaachwa. Hivi hayo sio mema? Wakati tunafanya mashindano ya Qur'ani, Kishki anafanya pale stadium, alikuja Rais Magufuli amempatia uwanja open space ambao ulikuwa ni uwanja wa wazi, sio eneo la kujenga, uwanja wa wazi. Kampatia Kishki au kakake Kishki mwenye taasisi ile ya Kiislamu Al-Hikma, amesema mwacheni ajenge hospitali bila pingamizi lolote. Mimi ni waombe vijana wa Tanzania, kazi zipo nyingi za kufanya. Pigeni kula, rudini majumbani. Na waomba sana, msikubali kuwa madaraja ya wanasiasa. Kwa ni bora tushindie kahawa, lakini amani iwepo. Ni bora wa Tanzania, na kuelezeni ukweli, maneno haya mtasema mashehe wanafiki kwa sababu hamkawii kutupa vyeo. Watanzania hamchelewi kutupa vyeo, kutuita wanafiki. Na hili neno unafiki limekomaa sana katika siasa. Hakuna unafiki, kuna uongo. Tukufundisheni hata lugha ya maneno. Unafiki ni neno la Kiarabu, tafsiri yake unafiki, Mtume sallallahu alaihi wasallam analifafanua. Unafiki uko ndani ya Uislamu tu, na tafsiri ya maana ya unafiki ni kuficha ukafiri hapa, kudhihirisha Uislamu hapa.